Niseme hii maulidi ilikuwa haihitaji maneno, kwa sababu wanavyosema wenyewe wasemaji, alhalu yantiqu kabla lisan, hali yenyewe inazungumza kabla ya ulimi haujatoa neno. Hali iliyopo ni furaha, furaha isiyolazimishwa mtu afurahike, ni mtu mwenyewe anajikuta amefurahika. Na sote tulokutana hapa, watu wameacha mambo yao, shughuli zao mbalimbali, hata kujipumzisha, ni kwa ajili ya kutafuta utukufu kupitia Mtume Muhammad. Ni kweli kabisa kama alivyosema Sheikh wa wilaya, mzee wetu Sheikh Said, kama si kumfuata mbora wa viumbe wa Mungu, mimi ningekuwa nisije hapa. Nadhani hata tulivyokuwa tukiwasiliana na mzee wangu mzee Umar, nilimwambia nina hati hati, kwa sababu safari ni hatua. Ni kweli ilikuwa nisije, lakini nimefikiria nikasema maulidi hii nimeiasisi mwenyewe. Hapa palikuwa na msikiti na baba yangu mdogo, Mungu amrahamu, mzee Muhammad bin Shaban alihangaika sana kipindi nimerudi kutoka Libya, akiniomba mabati yaliyozungushwa pale Masjid Gaddafi wakati msikiti unajengwa. Naomba haya na pale Aneti tunaka msikiti chetu tuwezeke, lakini msikiti ule ukasotewa na wanaojua kusota, ukafutika, kukabakia la athara laha, hata alama hakuna. Mzee akaumia. Mungu amemchukua, amekwenda akhera. Mungu atamlipa kwa harakati na nia zake alizozifanya. Sasa hapa kukabakia eneo hili history, msikiti, msikiti, msikiti. Nikaambia ndugu zangu hawa, hapa hautojengwa msikiti kama wale wenye kusota hawakufukuzwa, na kuwafukuza ni kutajwa Mungu na kuswaliwa Nabii Muhammad. Na hapo hapo patakapotaka kujengwa msikiti ndipo paswaliwe mtume hapo hapo. Mkisubiri kwamba msikiti upatikane ndo aswaliwe mtume, haijaja katika athari wala katika riwaya kwamba mahala penye msikiti ndo aswaliwe mtume. Mtume anaswaliwa popote. Kama mwataka msikiti, basi mswalieni Nabii Muhammad, kwa sababu kupitia Mtume Muhammad tanhalu bihi al-uqad, kile kilichofungwa, wale waliofunga waliobana wataachia. Tanhalu bihi al-uqad watanfariju bihi al-kurab, na penye dhiki patapata faraja, mtafanikisha kujenga msikiti. Watuqla bihi alhawaij, na haja ukidhiwa kwa ajili ya kupitia kwa Mtume Muhammad. Watunalu bihi raghaib, na yale yasiyopatikana yasiyowezekana yatawezekana kupitia Mtume Muhammad.
Sallu ala nabi.
Wazee waliponielewa tukafanya maulidi ya kwanza. Nadhani katibu ulikuwa washahidi na mashuhuda hapa hapa, hakuna chochote.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipeleka Makka, hija yangu ya kwanza. Niliporudi nikakutana na maulidi na tukafanya dua hali ya kuwa siku 40 hazijamalizika. Na tunaelewa dua ya haji kabla ya siku 40. Hakuna foundation wala ukuta. Mwenyezi Mungu akaijibu dua. Msikiti huu mpaka ulipofikia, mwenyewe aneujenga ni Mtume Muhammad. Hauna mfadhili, na kama kuna mtu anasema kuna mfadhili hapa asimame. Msikiti unajengwa kwa baraka za Mtume Muhammad, na ulipofikia hapo na utamalizika kwa baraka za Mtume Muhammad, kwa sababu nia zetu za kujenga msikiti tulianza kumswalia Nabii Muhammad. Mwenyezi Mungu na Mtume wakitaka jambo, Mungu akitaka jambo hashindwi. Kwa hivyo mpaka leo tumefikia mahala sasa tunaona hali ni nzuri, msikiti umesimama, tusiacheni maulidi. Na narudia kusema, ukitaka kufanya jambo lako lolote, anza bisalati ala nabi, utafanikiwa kuliko kuanza na kitu kingine chochote. Anza na Mtume Muhammad. Lakini kama ingelikuwa hatukuanza na Mtume, hapa angesotewa tena. Sijui unanielewa Mzee Omari wewe? Unanielewa eh?
Mswalie Mtume.
Sasa leo utatuambia maulidi mbidaa, tutakuelewa vipi? Yaani una hoja gani au dalili gani ya kutukataza kwamba tusikusanyike kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad? Wewe utakuwa huna akili chizi. Ufungwe kamba na upelekwe Mirembe katika hospitali ya Mamento. Sio mzima. Kwa sababu hapa hakuna anayetafuna mirungi hapa, yupo? Hapa haivutwi bangi. Hapa watu hawanywi pombe. Hapa hapaziniwi. Yaani tunayoyafanya sisi ni yale aliyosema Mtume Muhammad, rawihu alquluba sa'atan fasaa, zistarehesheni, zipumbazeni nafsi zenu, nyoyo zenu, wakati baada ya wakati. Kuimba kwetu ni kumswalia Nabii Muhammad.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Kustarehe kwetu ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anasema katika hadithi ilipotoka huko ikafikia mahala akasema, ala wa inna fil jasadi mudgha. Fahamuni jamani, hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna pande la nyama. Fa idha salahat salahal jasadu kullu, bitawkid eh? Likitengemaa lile pande la nyama likiwa safi zuri limependeza, salahal jasadu kullu, mwili mzima na kiwiliwili cha binadamu kizima kinapendeza, kwa sababu tu hilo pande la nyama limetengemaa. Wa idha fasadat fasadal jasadu kullu, na pande la nyama hilo likiharibika, wallahi Mwili kiwiliwili cha binadamu chote na chenyewe kinaharibika, kinakuwa hakifai. Maswahaba wa Mtume Muhammad, sijui nitumie lugha ya kusema wakabunga sharubu, yani wakashangaa, hawaelewi anakusudia nini huyu Mtume? Pande la nyama lipo kwenye kiwiliwili, likitengemaa likiwa zuri, kiwiliwili kinatengemaa kinakuwa kizuri, likifisidika na kuharibika mwili kiwiliwili kizima kinafisidika. Mtume akatengua kitandawili akasema, ala, naona hamnielewi ndugu zangu, mnanishangaa. Wahiya alqalbu, ni moyo. Moyo wa binadamu una maradhi. Haya maradhi kad ajazatil atiba, madaktari by professional wameshindwa kutibu maradhi hayo. Hayo maradhi hayatibiki bwana, wallahi ladhim. Nenda Muhimbili, nenda Ocean Road, Jakaya Kikwete, hakuna maradhi yatakayotibika katika moyo huo. Maradhi haya Mtume Muhammad alitibiwa peke yake na Jibril. Ukisoma katika Qissatul Isra wal Miraj kwamba Mtume alilazwa chali katika sakfu, si ndio? Akaletewa bakuli la dhahabu lililojaa maji ya Zamzam, kisha akalazwa chali, akapasuliwa, akafanyiwa operation kubwa. Ukisikia operation wa moyo, sio operation ndogo hiyo, ni operation kubwa. Yaani wewe ni ile la yamutu fiha wala yahya, ujulikani umekufa au uko, yaani wewe uhai wako katika tundu la sindano. Ni sehemu nyeti muhimu sana kwa binadamu. Jibril akaupasua moyo wa Mtume Muhammad, akatoa, kuna kitu kinaitwa nyongo. Ndani ya nyongo akasafisha. Alichokisafisha kwenye nyongo, kibri, hasadi, ujubu, kujiona na kujivuna. Aliposafishwa ile nyongo ikarejeshwa, haikuondolewa, kwa sababu nyongo ni kiungo muhimu kwa binadamu na kina kazi yake muhimu ya kulainisha chakula. Kilichoondolewa pale na kusafishwa kwa Mtume ni kiburi, husda, kujiona wewe ndio wewe. Ndio watu naomba Mtume Muhammad alikuwa hajivuni, alikuwa hana kibri, hamdharau yoyote, hajui kukasirika, ye ni mtu wa kuomba radhi, mkubwa na mdogo wote ni wa kwake, akiwapenda maskini, mayatima. Sasa huyo Mtume, mimi na wewe tunatibiwa na nani maradhi haya? Na imetujaa kweli kweli. Alhaji Msi, kweli si kweli bwana? Tena maradhi haya sisi wana wazuoni tunaoitwa ndo tunaongoza kwa kutopendana, kuto kushirikiana, kuto kuheshimiana. Tunasimama katika swala pamoja nyuma ya imamu, imamu anasoma Suratul Fatah, nyayo yako nyayo yangu, lakini tunaingia kwenye, tukitoka hatusemi, hatuongei. Haya hajaja nayo Mtume Muhammad. Kwa nini tunayapata? Tunayapata kwa sababu tumeziendekeza nafsi zetu, nyoyo zetu, roho mbaya.